Kimchezo tuko tayari kutokana na maandalizi ya siku ya leo. Wachezaji wote wako timamu kwa ajili ya mchezo wa kesho, na tunahakikishia kutana na mchezo ambao ni mzuri zaidi maana, lakini pia lazima tuheshimu ndugu zetu kama ulivyotaja, tunawaheshimu kwa sababu sisi wote ni mpira wa aina moja, lakini sisi tumeenda kule kanda za kule juu na kwa mechi ya Songea na mechi ya na Mbeya City kwa ajili ya maandalizi ya TMA. So ilikuwa ni pre-season kwetu sisi, so tunategemea mchezo mmoja mzuri sana. Tuhakikishie kimbinu na kiufundi tuko sahihi na tumeona mapungufu ya timu ya wenzetu, tumeona na tumeyafanyia kazi. Ndio maana nachokia kuhakikishia mechi ya kesho ndio mechi ya kuamkia Mbuni, na tunahakikishia kwamba itakuwa mchezo mmoja mzuri sana. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia mapungufu kutokana eneo la kiungo, eneo la striker na eneo la backline. Sasa sisi tutafanyia kazi itazama goli. Maboresho ni tunasema ni mpishano wa wachezaji, maana yake tunaangalia uhalisia wa mechi husika. Tunachokwambia mpaka siku ya leo tuko mazoezini tunaifanyia kazi ile ambayo umetaja ndugu mtangazaji, lakini nachukua kesho mtaona mabadiliko makubwa sana. Ya sahihi. Sisi tunatumia weakness ya kwao ya mechi yao ya kuhusu goli 4. I think sisi kwetu hakuna shida, lakini ninachokisema maboresho sio kwamba tutamtoa mchezaji, tunaongeza kwenye ile compact na umakini zaidi. Sawa, eneo linapoanzia ushindi ni eneo la backline. Kiungo compact tunaelekea na kushinda. Obvious kuna watu ambao tumewaandaa wachezaji ambao wako timamu kwa ajili ya mechi ya kesho. Washabiki wa Mbuni wasio na wasiwasi na mechi ya kesho. Sisi tuko wachezaji wako tayari kwa ajili ya kuwapa burudani.